Zidane hapa.
Mambo vipi?
Zidane hapa.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu ya siku hizi, eh?
Kwiki. Bwana, mji una raha kweli kweli. Yaani raha ya ligi kuu ndo kama hivi.
Kweli kweli ule msemo anasema rafiki yako kwenye raha, kwenye shida mnakimbiana.
Nakwambiaje? Ukiungana na JKT Tanzania, ungana na walambalamba kutoka Azam FC. Ubaya ukisikia ubaya ubwela ndo huo. Ubaya ubwela ndo huo, ubaya umerudi.
Kumbe na nyinyi mliungana na Azam.
Sasa au asa mimi nishabikie makolo ndugu yangu.
Mbona mkusema hapo awali? Mlisema kwamba si hatutashabikia kitu.
Yule leo ngoja nikwambie, leo ilikuwa vita ya wakulima na wafugaji. Ilikuwa vita ya mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi. Tulijua, lakini mwisho wa siku wanasema huu uwanja jana kulipigwa dua nyingi sana kwamba kwenye mashindano ya Qur'ani kwamba iwezekanao mwenye uwezo wake na ashinde, asiyekuwa na uwezo basi itoke sare. Sio kama unaelewa, lakini isingekuwa Qur'ani hapa, isingekuwa mashindano ya Qur'ani leo angeshinda. Umeona mazingira yalivyokuwepo? Wewe hujaona mazingira? Mazingira nikwambie, kwanza mechi ya leo kuna wachezaji takribani watatu kama nne. Kagoma kacheza rafu nyingi sana.
Alikuwa apewe exact
Nyingi sana. Clear. Wewe nakupa hiyo homework. Rudi nyumbani angalia, rudi nyumbani angalia mechi ya marudio utaona. Lakini hakupewa kadi.
saa 4
Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea unaona basi lakini ndio ligi yetu twende. Na nimwambie tu rais wetu Karia ni rais mzuri, rais ambaye amefanya makubwa, lakini baadhi ya watu wako huku chini kwenye kamati za waamuzi wanamwangusha.
wanamwangusha kabisa.
Kwa nini kila siku matatizo yanakuwa ni yale yale, watu wanalia vile vile? Kwa nini? Goli la kwanza ambalo la kusawazisha la Simba ilikuwa ni clear offside, clear offside la Mpanzu, lakini huwezi kuzungumza, Huwezi kusema
Goli la Mpanzu
Kwa ndio kuniambia kwamba ile Simba walivyosawazisha ilikuwa sio goli.
ilikuwa offside. Wewe urudi, mimi niko uwanjani lakini nimeona. Wewe rudi.
Mwamuzi hakusema.
Sawa, ndo maamuzi kama haya. Angalia ile goli la pili unapata. Inatokea foul, refa anamwangalia maamuzi vipi? Anamwangalia linesman. Nani refa kati anamwangalia linesman. Mwamuzi wake wa akiba, wa ziada.
Ziada.
Vipi? Kasimama tu kama afande, aongei chochote. Refa kaiweka pale, watu wameenda kwa, lakini all ni all, umeona mwisho siku acheki Azam wanavyocheza. Kama mlenda ni bwede unaambiwa si tunarudiana nao. Angalia Azam akicheza na Yanga, afu angalia Azam akicheza na Simba. Yaani leo ilikuwa ni basi tu ishatokea, ni kwamba siku ya kufanyani miti yote teleza ndio ilikuwa leo. Lakini angalia kuna wachezaji sitaki kuwataja kwa majina, lakini unawaangalia wenyewe. Wanafika eneo la kutoa pasi, mtu anarudisha pasi nyuma. Anafika eneo la kufanya maamuzi, afanyi maamuzi, anatana anarudi nyuma. Tunaangalia sasa inakuwaje, lakini mwisho wa siku sisi tumefurahi. Hii sare ya 2-2 sisi tumefurahi kweli kweli.
Movich, wewe kilichokufurahisha sare ya Azam na Yanga ni nini? Maana tunafahamu
Baby Mary, salamu alaykum. Samaka. Njoo basi.
unamsalimia Baby Mary.
Njoo basi. Nimeanza salamu alaykum kumchonganisha na malaika. Lazima aje.
Unamweza lakini unamweza?
Ana jambo gani?
Jambo ni kwamba
Ehe.
Unamweza?
umefanana sana na mimi, ni rafiki wa karibu na Zidane, kanitumia message, kanaambia namuomba.
Zidane nani? Man of the match au?
Seleri
Wa mchongo.
Zidane Sereri
Wa mchongo, man of the Ushaona mtu anacheza dakika 5 anachukua man of the match.
Ngoja basi, achana.
Goli la kwanza limefungwa penalti au limefungwaje?
Kwani Zidane mimi namzungumzia nani?
Tuendelee. Zidane nani?
Yule kocha Real Madrid, alikuwa kocha Real Madrid. Zidane mwenyewe anakukubali na kakufollow.
We muongo. Huyu anamuongelea Ferreri. Huyu anamuongelea Ferreri.
Kisa amewaharibia mipango yenu.
Hamna. Hakuna man of the match wa dakika 5. Ili wandakuwa wajitafutie.
Dakika tano katupa raha wananchi.
Wamewapiga.
Raga sasa leo kacheza nani na nani?
Katupa raha wananchi.
Kuna mwananchi mle ndani.
Kwani sio mwananchi wa Tanzania?
Ndio nilikuwa namuuliza, yeye alikuwa anasema ana kisasi na Azam.
Kisasi chenu ni yapi mtakikuta Chamanzi? Hamna sasa mna kisasi na Azam, mbona mnashangilia?
Kisasi cha nani?
Mngeshangilia akifungwa.
Kwa bao lile. Kwa bao lile.
Ngoja ngoja.
Afu ile fei, check ile fei ile pasi kaitoa afu Tati.
Movich, ngoja nikuulize swali. Hivi kwa kwanza, sisi tuko namba ngapi kwenye hii nini ya Afrika?
Kifua changu kina
Nani?
nani?
Tanzania. Tuko namba ngapi?
Tanzania ligi namba 5.
Ligi
Namba 5.
Namba 4.
namba 4.
Namba 4.
Namba 4.
Hivi kweli muamuzi mwenye beji ya FIFA anaweza kaboronga namna hii?
Wewe tena. Leo hii mwamuzi, haya okay poa.
Nikuulize wewe unaelia na waamuzi.
Mimi nalia na mwamuzi.
Ehe.
Mwamuzi mechi iliyopita na Namungo kuna ngoja basi.
Tunaongelea Azam na Simba, no na Mungo.
Haya Azam na Simba.
Ehe.
Goli la kwanza ilikuwa ni offside. Mwamuzi kaiweka.
La nani? La Azam eh?
La Mpanzu. Ni offside la kusawazisha.
Goli la kusawazisha.
Najua wewe ulikuwa la kwenye ulivyokuwa uwanjani unaweza usilione.
Ehe. Kwa kama mwamuzi mwenye beji ya FIFA hastahili, si ndivyo?
Ile ilikuwa sio goli.
Ehe, twende.
Inabaki hilo goli moja.
Ehe, moja. Ehe, kwa inakuwa ngapi?
Goli la pili inakuwa 1-0.
Ehe.
Goli la pili mlofunga la goli la pili. Ile ilikuwa so foul. Haikuwa so foul.
Ilikuwa nini? Ilikuwa nini?
Wachezaji wa Azam wamechezewa faulo wao.
Ila hao Azam goli la pili waloshinda. Ngoja nikwambie ndugu yangu.
Goli la pili mpira umetoka nyuma.
Unajua hao wanafurahia kwa sababu sisi tumesuluhu. Wanaona kwamba tayari wanaenda kileleni, zile pointi mbili tulizopoteza.
Hatutoki.
Ila ngoja nikwambie ligi ya Tanzania ni ngumu. Hakuna asiyejua.
Tarehe 8 tuje.
Lakini kwa waamuzi hawa Bongo hatutofika.
Tarehe 8 tuje. Tarehe 8 tuje.
Tarehe 8 nyinyi mtalamba ardhi.
Tuje kwa wingi.
Kuja tutakuja, lakini mechi ya leo sisi hatukatai.
Tuje kwa wingi.
Mistake madhaifu kwa wachezaji yapo. Lakini mwisho wa siku lazima waamuzi wa Bongo wajitafakari. Mwamuzi mwenye beji ya FIFA hawezi kuchezesha mchezo wa namna hii.
Baby Mary. Baby Mary leo mwamuzi unamlilia Baby Mary leo mwamuzi.
Nyie ndio watu wa kulia na waamuzi. Na umeniambia kuna goal offside. Mimi sijaona yale magoli kwa marudio. Lakini mwisho wa siku ili ligi isimame imara, lazima mwamuzi awe fair, asimamishe. Kama waamuzi hawajui sheria za mpira, wakasome. Huwezi kumiliki beji ya FIFA ukafanya uzembe wa namna hii. Sisi tumepokea matokeo, tumesuluhu, tumepata pointi moja moja.
Tarehe 8, tarehe 8 unamtaka refa gani?
Mistake kadhaa. Achana na tarehe 8.
Sawa bwana.
Yaani achana na tarehe 8. Mistake zimetokea kadha wa kadha, tumepokea. Tumepata pointi moja, tunaondoka nao. Tutajua mbeleni tutafanya nini. Lakini kikubwa waamuzi wajitafakari. Mistake zipo za kawaida za kibinadamu.